Katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14 verse 13. And Moses said to the people, "Fear not, stand firm and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall never see again. The Lord will fight for you, and you will have only to be silent." Verse 15. The Lord said to Moses, "Why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Lift up your staff and stretch out your hand over the sea and divide it, that the people of Israel may go through the sea on dry ground. And I will harden the hearts of the Egyptians so that they shall go in after them, and I will get glory over Pharaoh and all his host, his chariot and his horsemen. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten glory over Pharaoh, his chariot and his horsemen." Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, I say thank you because of your word. As I'm going to speak your word, use me as your vessel for the glory and honor of your name. Katika Kiswahili maandiko yanasema 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Injili yangu ilikuwapo, Bwana akaniambia kwamba these Egyptians you see, you will never see them again. That is the theme of the message. Those enemies you see, you will never see them again. The Lord told Moses, "Tell the sons of Israel that the Egyptians you see, you will never see them." I want to declare today, it doesn't matter the situation you're going through, but the Lord has said me this message, those enemies you see, you will never see them. That situation you see, you will never see it over your life, because God is going to deal with it. God is going to deal with all your enemies. I can see the spiritual realm. There is enemy following you. They want to destroy your life. They want to destroy your children. They want to kill you. They want to kill your children. But I have come with a message of the Lord. When the Egyptians, they were following the sons of Israel, they wanted to take them back to the captive. But that time, Moses was crying over the Lord. The Lord told Moses, "Stop crying, Moses. Do not cry again, because those Egyptians you see, you will never see them." God came with a message to Moses and told Moses, "Do not cry again, because I'm going to do something great. I am going to do a miracle, and those Egyptians you see, you will never see them." Today nataka nitangaze hao maadui unaona, hao wachawi wanakukimbiza, hao waganga Bwana amenituma nikuambie hautawaona. Hao wavuka majini, naona kuna watu wanakukimbiza, naona kuna wachawi wanakukimbiza. Bwana akaambia Musa, hao wa Misri wanawakimbiza, wawarudishe Misri mkawatumikie, lakini imefika wakati hamtawaona tena. I am going to deal with them. I am going to destroy them. Na Mungu akaambia Musa, inua mkono wako ukapige bahari, kukatokee nchi kavu ili mkaweze kupita. Lakini wana wa Misri watakapowafuata, mimi nitawaangamiza kwa bahari. Ni kwa maana nimesema hao wa Misri mnawaona, hamtawaona tena.
Asubuhi ya leo nilikuja hapa nikiomba, Bwana akaniambia, those Egyptians you see, those enemies you can see, they are following you, they are threatening you. I tell you, as God of heaven, the God who I own everything, I declare to you, you will never see them again. And God told me, go and tell my people to the main service that the Egyptians you see, you will never see them. Sijui ni nini unaona, sijui ni nini unaona katika maisha yako. Unaona wachawi wamewafinya, wachawi wamewasqueeze kwenu, wachawi wamewapinyilia, waganga wamewafinyilia. Kuna maadui wanakufuata, hata kuna wahubiri bandia wanakufuata. Bwana anasema hao maadui hamtawaona tena. Bwana anasema kama kuna mtu anakufuata akisema ata make sure hautafaulu, nataka nikuambie leo, huyo mtu anaenda kuangamia, huyo mtu anaenda kuangamizwa. Ni kwa maana Bwana anasema hao Wamisri mnawaona, hamtawaona tena. Na mimi nasema hivi, hao wachawi wa kijiji ya kwenu wamewakimbiza, walikimbiza mama yako, wakakimbiza baba yako, na wanataka kukufuata kila siku, wanaulizia kukuhusu. Pia nikuambie habari njema, Bwana amenituma nikuambie, those Egyptians you will never see them again. Those enemies you will never see them again. Praise be to God. Yesu akasema, shikeni wale wote hawataki nikiwa mfalme, muwaue mbele yangu nikitazama. I want to tell you, there is people they are going to die a bad death. Kuna maadui watakufa kifo kibaya. Wamisri walifuata Waisraeli, walikufa kifo kibaya, kifo cha baharini, kifo cha kufunikwa na bahari. Hawangeweza kuogelea, ile maji ilikuwa na nguvu sana. Nataka nikuambie leo, wale wamekufuata, iwe ni ndugu yako, iwe ni dada yako, iwe ni mama yako, kila saa anakufuata akisema hautawahi faulu. Nataka nikuambie leo, utaenda kufaulu, na huyo amekufuata awe ni ndugu yako, awe ni dada yako, anaenda kuangamia ili wewe ukainuliwe. Ninajua hata kuna wandugu huwa wanaenda kwa uchawi kuroga ndugu zao na dada zao. Wherever they are, I declare the spiritual realm, God is going to destroy them. God is going to deal with them. God is going to kill them so that you can survive. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Bwana akaambia Musa, those Egyptians you see them opposing you, following you. They want you to return to the captive land. They want to take you captive again. I declare you will never see them. Na wakati Mungu alisema hawatawaona, akamwambia nitakumisha Farao moyo wake na atakufuata kwa bahari. Bila kufungua mlango, Farao atakufuata, naye Farao ataniogopa siku zote, kwa maana Farao na watu wote wa Misri na machariot na farasi na wapanda farasi wataangamia kwa bahari. Mimi nataka nikuambie hivi, kuna mtu amekuwa akikuandama akisema Redemptor hata faulu. Kuna mtu amekuwa akikufuata, sijui ni bishop, sijui ni pastor, ameapa akasema huyo pastor huwa apostle, prophet hatawahi faulu. Mimi nahurumia huyo pastor, kwa maana utakufa kifo kibaya, utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya. Nakuhurumia, nahurumia wale wanakufuata, watakufa vibaya. Oh my God, wale wanakufuata, Mungu anatetea mtu, Mungu anatetea mtu. Wale wananifuata wanasema hawezi akaimba, wale wanasema hawezi akakuwa mwimbaji, na kuambia utakufa kifo kibaya. Hata kama wewe ni dada yangu, Hata kama ni ndugu yangu, sikia nikuambie, utaachana na mimi, utaachana na kanisa la Yesu, utaachana na huyo mama afaulu, utamwacha ingie kwa hiyo nyumba, utamwacha anunue hiyo gari, kwa maana utakufa kifo kibaya na uzao wako. Utateseka wewe, utateseka. God told me, go and tell the church, those Egyptians you see them following you. Hawa mama, huyo mama anasema ati utapata nyumba, atakufa kifo kibaya, atakufa kifo kibaya. Yule mhubiri anajipiga kifua, anasema ati hao mitume wadogo hawatainuka. I tell you, you will die one day. Hata kutakuwa na mazishi yako. Kutakuwa kama wakati wa corona, ilienda ikachacha mazishi, ikaenda familia peke yake. Wenye anakufuata na mtangazia katika jina la Yesu, atakufa kifo kibaya. Farao alipoambiwa hivyo, wote walikufia baharini, hawakuzikwa, hawakuwa na mazishi, hawakuwa na mazishi, hawakuwa na mazishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakuwa na nini? They had no burial. Hawakuwa na mazishi. Maandiko yanasema kesho yake baada ya Musa kupiga bahari na pepo, maji ikakutana. Kesho yake waliona Wamisri wametapakaa baharini kila mahali wakiwa wamekufa. Mimi natangaza maadui wako wanaenda kutapakaa kila mahali. Wengine watakufia kwa barabara, wengine watakufa kifo kibaya, watakatakatwa, hawatabaki. Wale wote wanakufuata, wale wamekuwa wakifuata kanisa hii ya God's House of Deliverance, mahali muko, uwe ni kazini yangu, uwe ni ndugu yangu, uwe ni dada yangu, ninakutangazia utakufa kifo kibaya. Kama utaachana na mimi, utaenda kufa kifo kibaya. Kama hamtaacha washirika hawa, utaenda kufa kifo kibaya. Kama hao wachawi ya kijiji ya kwenu hawataachana na wewe, wataenda kufa kifo kibaya. Bwana akaambia Musa, ambia wana wa Israeli, hawa wa Misri mnaona, hamtawaona tena. Hawa wa Misri mnaona, hamtawaona tena. Kanisa sema amen. Kanisa sema amina. Oh my God. Unajua leo hii sijui ni nini inanishika. Ninasikia a lot of power, a lot of anointing, a lot of grace. Kwa maana waliokuwa wameroga hata Facebook yangu imeachiliwa, YouTube imeachiliwa, TikTok imeachiliwa. Ninaenda kupata upenyo. Waliokuwa wamekamata kanisa wanaenda kuangamia, kanisa inaachiliwa. Waliokamata pesa zetu wanaenda kuangamia, pesa inaachiliwa. Inua mikono, sema I receive my money, I receive my money. Oh my God. God told Moses, just relax. Ambia mtu relax. Relax. Reverend Josephine, relax. My sister, relax. Pastor Redemptor, relax. James, Brother James, relax. Brother Nelo, relax. You see what God will do. Kama kuna mtu ako hapa na ulirogwa, ukaambiwa ati hautafaulu, nataka nikwambie aliyekuroga anakufa. Aliyekuroga anakufa. Aliyekuroga anakufa. Mwenye anaona ukivaa vizuri anakasirika. He is going to die. Ili uendelee. Umekuja kujua kuna watu wanatumikana na shetani kwa hali ya juu wakuzuie mahali wako. Ninawaambia, be careful.
Be what? Be careful. Farao hakuwa be careful, akaendelea tu na makasha yake. Ati mimi niko na jeshi kubwa, akawafuata kwa bahari. Walipomaliza kuvuka, Musa akaambiwa, chukua fimbo yako, piga hiyo bahari. Musa akapiga, akawaambia mjipange. Na sisi tutapiga tuwaambie wafanye nini? Wajipange. Kama kuna mtu huwa ananiombea maombi mabaya, wewe jipange. Kama kuna mtu kwa street huwa ananiongelelea mambo mabaya, iwe ni watoto, iwe ni wamama, iwe ni wazee, wahubiri, mabisho, mjipange. Farao alikuwa mfalme with great army. He vanished in the sea. There was no burial. There will be no burial for those who are following to destroy you. They will die bad death. As a major prophet, I prophesy. As a major prophet, I do what? I prophesy. Wewe hujui kuna watu waliapa hautawahi endelea. Bali wako na watangazia hivi, tutaendelea katika jina la Yesu. Nasikia nikwambie, hakuna mtu mwovu atakufuata. Kutoka leo hakuna chokora itakufuata, ikibeba masengenyo, ikibeba stori zako. Unasikia? Hakuna chokora itatumwa hata kwa TikTok ikuja kukuchunguza. Itakufia hapo kwa TikTok. Najua hao watu wachawi anatuma watoto wake, anatuma chokora wake, wanakufuata. Utashangaa wanakufuata. Utashangaa wanakufuata. Na wewe uwafuati. Leo hii niko na neno. Bwana anasema hamtawaona maadui tena. Na ni Biblia imesema na Mungu amenipa hiyo ujumbe, Roho Mtakatifu atatimisha. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sasa wewe ndiye ungeweka beat niendelee kugonga, tuwekee sauti, chukua gitaa.